Za kisiasa wakiongozwa na magavana kutoka Tharaka Nithi, Muthomi Njuki, Gladys Wanga wa Homa Bay na Gideon Mung'aro wa Kilifi wamekaribisha uteuzi wa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais. Mtazamaji, viongozi hawa wakitoa hisia mbalimbali kuhusiana na uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais mpya.
On behalf of the people of Tharaka Nithi and Mount Kenya East and Kenya in general, I want to convey my gratitude to the President for appointing Professor Kithure Kindiki as the nominee for the Deputy President. Of course, as a Kenya Kwanza governor, I am grateful because Kenya Kwanza for the last few days, few months, few years, we have had shaky ground in terms of peace within and without the party and in the government. And we are hoping that now with the appointment of Professor Kithure Kindiki, the former CS for, or the current CS for Interior, we are hoping that because we know Kindiki as a very peaceful person, a person who normally consults, a person who is humble, a person who is well versed with communities and does not discriminate in any way, we are hoping that he will assist the president as the principal assistant to deliver for the people of Kenya.
Well, I must congratulate my colleague, Professor Kithure Kindiki. I think he deserves a position. I think that's a good choice by the president. It's a good respect for academia. I guess I should also be hopeful one of these days. As a professor, I'll get there. So I want to thank my colleague Kithure Kindiki. He's done a good job in the Interior Ministry. I've known him for a long time. He's a very thorough fellow, very good mind.
Wengi walisema mchimba kisima huingia mwenyewe, muweka mitego, kumbe mtego inashika yeye. Sijui kama mliona usiku kama mtego imeshika watu wengine, na wachimba kisima pia wakafanya nini? Wakaingia, na Kenya inaendelea mbele.
Rais wetu amekuwa akiumia kidogo, maneno yake imeenda mzuri jana, leo maneno imekuwa mzuri zaidi. Kesho pengine tunaweza kuwa na sasa deputy president mpya ambaye atasaidiana na rais. And we want to say this country belongs to all of us. And we have seen the efforts that the President of the Republic of Kenya and the energy that he has towards the transformation of our country. But he cannot succeed if he does not get the moral and support from the team that he works with.
Kindiki ana nafasi mwafaka ya kuunganisha watu wote wa Mlima Kenya. Si kuunganisha ili kupigana na wale watu wengine, kuunganisha ili tuwe na ushirika hapa wenyewe kwa wenyewe, na kuunganisha watu wa Mlima Kenya na Wakenya wengine chini ya uongozi wa William Ruto. Na mimi niliambia watu, mimi nilikuwa kwa baba, naye baba akahama na akahama na nyumba yake akaenda kwa serikali kuunda serikali ya upana, hii broad based government. Kwa hivyo mimi niko kwa hiyo serikali, na mimi kwanza nilikuwa nimepata shida kidogo. Watu wako huko ndani, tunajaribu kuingia, tunaambiwa sisi sio shareholders, tusiingie kwa hiyo serikali. Mimi wakati wa mwisho niliingia Karen, makao makuu ya naibu wa rais, ni wakati William Ruto alikuwa naibu wa rais. Huo wakati mwingine sisi tunafungiwa ati sisi sio wanahisa.
Na mtazamaji, na ndizo hisia za viongozi tofauti.